Hakuna kitu ambacho shetani huwa anafurahia kwenye maisha ya mtu kama kumwona yule mtu, kama kumwona mtu amepoteza majira. Ukipoteza majira ambayo Mungu alikuwa amekuwekea kitu kikubwa, kiukweli shetani huwa inamfurahisha sana. Kwa nini inakuwa inamfurahisha? Shetani inamfurahisha kwa sababu anajua ya kwamba ulichopoteza tu sio majira, bali umepoteza na matokeo yaliyoko kwenye yale majira. Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32, maandiko yanasema, na wana wa Isakari watu wenye akili na hekima za kujua majira na nyakati, na ni mambo gani inawapasa Israeli wote wayafanye. Na hesabu ya watu hao walikuwa ni watu 200, vichwa 200. Jiulize, watu 200 waliokuwa na hekima na akili za kujua majira na nyakati na ni mambo gani wayafanye, ndio waliokuwa wana lead taifa, ndio waliokuwa wanaongoza taifa, ndio waliokuwa wanalifanya taifa linapata matokeo linaloweza kuyapata ndani ya majira na nyakati yale. Manake kama taifa linapaswa kufanya kitu fulani ndani ya majira haya, waliokuwa wanahusika yale matokeo na yale mambo wayapate walikuwa ni wana wa Isakari, watu wenye akili na hekima za kujua majira na nyakati. Mtu yeyote anapopoteza majira na nyakati zake, shetani huwa anafurahia. Kwa sababu gani? Anatambua shetani ya kwamba kila kitu sahihi ambacho mtu huwa anakifanya kwenye majira yake sahihi, kwenye wakati wake sahihi, huwa kinazaa matokeo yanayoongoza, huwa kinaweza kuzaa matokeo yanayoongoza. Manake kama mtu fulani kwenye majira fulani alipaswa kwenye majira yake hayo fulani afanikishe jambo fulani ambalo linaloendana na majira hayo, huyo mtu ni kwamba alikuwa amepata matokeo yanayotosha kuongoza kwenye hicho kitu. Na ikiwa yule mtu kwenye yale majira fulani atapoteza hayo majira, manake matokeo yote ambayo katika hayo alipaswa aongoze huwa yanapotea, huwa yanapeperuka na hayo majira. Sasa mtu kwa kutokujua ni rahisi kupoteza majira, ni rahisi kupoteza majira fulani na akafurahia, akafurahi, si ni muda tu, muda upo, nitafanya hata mwakani, nitafanya hata mwaka ujao, nitafanya hata awamu nyingine, nitafanya tena hata kipindi kingine. Lakini nisikudanganye, ni kwamba kila anayepoteza majira yake, kila anayepoteza majira, hajapoteza tu majira, amepoteza na nyakati kwenye maisha yake. Kwa sababu gani? Majira ya mtu ni matokeo ya mtu. Majira ya mtu ni mpenyo ya mtu. Majira ya mtu ni kuinuliwa kwa mtu. Majira ya mtu ni kutukuzwa kwa mtu. Kwa sababu kila kitu ambacho mtu anachokifanya ambacho kimebeba matokeo makubwa, matokeo ya baraka, kimefungwa kwenye majira yake. Kwa hiyo mtu ikiwa atamesa kwa majira yake, atapishana na majira yake, maana yake amepishana na yale matokeo ambayo angeweza kumweka kwenye grid. Utajuaje kwamba shetani huwa anafurahia mtu anapokuwa amepishana na majira yake au anapokuwa amefanya vitu huku amepoteza majira? Ni kwa sababu shetani anatambua kwamba majira ya mtu yamefungwa kwenye wakati, yamefungwa kwenye nyakati zake, kwamba ikiwa mtu ataruhusu nyakati zake, ataruhusu nyakati na majira, atakuwa amepoteza maisha yake, kwa sababu maisha yamefungwa kwenye nyakati tofauti tofauti. Lakini pia utajueje kwamba ukipoteza majira au ukapoteza nyakati fulani za majira yako unakuwa umepata hasara iliyo kubwa? Ni kwa sababu kila mara unapopoteza majira, wakati mwingine hata moyo wako huwa unauma. Unauma kwa sababu umepoteza kitu cha maana sana nje tu ya majira, kwa sababu majira ndio alikuwa amebeba kuinuliwa kwako, majira ndio alikuwa amebeba kuinuka kwako, majira ndio alikuwa amebeba kuendelea kwako, majira ndio alikuwa amebeba kukaa kwako juu. Kwa sababu pia hata watu ambao utakaowapata au watu ambao Mungu anawalilizi kuja kwenye maisha yetu ili watubariki na ili watupe hatua nyingine, wamefungwa kwenye majira. Mungu atoe watu tu nyakati zote. Anawatoa, anaweza kawatoa ndio kwa nyakati zote, Lakini wamefungwa kwenye majira na vipindi fulani. Ndio maana kuna mtu leo Mungu anaweza kumleta kwako kama msaidizi wa hatima kwa majira fulani. Majira hayo yakiisha, hutamuona tena. Kwa sababu gani? Majira yake yameisha. Kwa hiyo unapopoteza majira, usijue, usifurahi tu kwamba umepoteza majira. Umepoteza watu wa majira hayo, umepoteza wasaidizi wa hatima yako wa majira hayo, umepoteza matokeo yaliyokuwa yamefungwa majira hayo, umepoteza mipenyo iliyokuwa imefungwa kwenye majira hayo, na unakuwa umepoteza hata kibali na ushawishi uliokuwa umefungwa kwenye majira hayo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mhubiri ya kwamba kizazi kimoja chapita na kizazi kingine. Kizazi kimoja kinapita, kingine kinakuja. Maanake kila majira yanapokuwa yanapita, yanapita yakiwa yanaendelea kuachilia transition, transition, transition. Maanake